Kuelekea muhula mpya wa masomo, mkoa huo unakabiliwa na upungufu wa vyumba vya madarasa 955 kwa ajili ya kupokea wanafunzi wapya wa darasa la awali na wale wa darasa la kwanza. Kaimu afisa elimu mkoa huo Sofia Mbeyu amesema licha ya hali hiyo, lakini wameweka malengo ya kuandikisha wanafunzi wa darasa la awali ambao ni 904,243, wakati kwa darasa la kwanza ni wanafunzi 927,776.
Hapa ni shule ya msingi Mlezi Mchanganyiko iliyopo katika halmashauri ya jiji la Dodoma, na tumefika hapa kuangalia maandalizi ya muhula mpya wa masomo wa mwaka 2024, na tunakutana na mwalimu mkuu wa shule hii Anicetus Limo, ambaye yeye anasema maandalizi kwa asilimia kubwa yamekamilika.
Sisi kwa mwaka huu 2024 tumejiandaa vyema kabisa katika kupokea watoto wa darasa la awali na darasa la kwanza. Aidha pia tunapokea watoto wa elimu maalum kwa sababu shule yetu inahusika na watoto hao. Na tumejiandaa vyema kabisa, maandalizi yote, tuna vyumba vya kutosha, walimu wapo wa kutosha, na tumeshajiandaa kwa vifaa vya ufundishaji na ujifunzaji kwa upande wa walimu.
Tumezungumza na kaimu afisa elimu wa mkoa wa Dodoma Mwalimu Sofia Mbeyu, ambaye yeye anaeleza zoezi la uandikishaji kwa wanafunzi wa madarasa ya awali na darasa la kwanza linavyoendelea mpaka sasa.
Mkoa wa Dodoma kwa wanafunzi wa darasa la kwanza natarajia kuandikisha wanafunzi 92,776, wavulana 46,422 na wasichana 46,354. Hadi kufikia tarehe 28 Disemba 2023, jumla ya wanafunzi 68,196, wakiwa wavulana 33,790 na wasichana 34,406 wameandikishwa. Uandikishaji huu umefikia asilimia 73.51. Tulitarajia kuandikisha wanafunzi 94,243 wa elimu ya awali.
Changamoto kubwa hapa ni uhaba wa madarasa, lakini Mwalimu Mbeyu anatoa ufafanuzi namna ambavyo wanafunzi wataanza masomo yao licha ya kukabiliwa na changamoto hiyo.
Mahitaji ni kuwa na madarasa 1855 na madarasa yaliyopo ni 900. Hivyo tumekuwa na upungufu kwa shule msingi madarasa 955 ambayo yatahitajika kupokea wanafunzi wa awali pamoja na darasa la kwanza. Kwa juhudi zilizofanywa na Mheshimiwa Rais, madarasa ya awali yamejengwa kwa mradi wa BOOST. Kwa upungufu utakuwa kwa shule kwa wanafunzi wa darasa la kwanza. Lakini kwa shule nyingi za msingi wanafunzi wote watapokelewa, kwa sababu wanafunzi wa darasa la kwanza pamoja na awali wanaweza wakasoma kwa awamu mbili.
Nikiripoti kutoka Dodoma, George Mbara wa Azam.